Chama cha ODM kimeidhinisha uamuzi wa baraza kuu la chama kumtimua seneta wa Nairobi Edwin Sifuna katika wadhifa wa katibu mkuu. Sifuna ambaye hakuhudhuria kikao hicho alisutwa kwa kukiuka katiba na kwenda kinyume na msimamo wa chama, huku kikao cha leo kikimtaka aheshimu Oburu kama kiongozi wa chama. Mwandishi wetu Apollo Kamau na mengi zaidi.
Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kwa mara nyingine tena aliwekwa kwenye darubini na chama chake cha ODM hii leo, ikiwa ni kikao cha wabunge wa chama hicho waliofanya kikao katika majengo ya bunge ambacho Sifuna alisusia. Kikao hicho kilichoongozwa na kiongozi wa chama Oburu Oginga kikimfokea Sifuna vikali kwa ukosefu wa nidhamu kutokana na kutoheshimu maamuzi ya chama na Oburu kama kiongozi wa ODM na kuidhinisha kuondolewa kwake na baraza kuu la chama mwezi uliopita.
They have endorsed the decision of the National Executive Committee of the party and the Central Committee on the decisions that they have taken in their last three sittings.
Kikao cha leo ambacho kilihudhuriwa na washirika wa Oburu vilevile kilihudhuriwa na baadhi ya wabunge wa mrengo wa Sifuna wakiongozwa na naibu kiongozi Godfrey Osotsi, wabunge Caleb Amisi na Clive Gisairo.
No, let me ask you something. Are you not seeing in these PG members you are claiming to be Linda something? All of them are here.
Yeah.
Aren't you seeing here? Look at the faces.
Chama cha ODM kikitoa makataa yake kwa UDA kwamba ngome za chama lazima zisalie ODM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, huku kikiomba kwamba fidia ya walioumia kwenye maandamano iwekwe kwenye bajeti ya nyongeza.
We want to increase our numbers in the next general election from what we have today, and we are telling any party that we are associating with, any party in this country that wants to associate with us, our parliamentary numbers are not negotiable. We can negotiate on anything, but not on our parliamentary strength.
Licha ya wito wa umoja chamani, kutokuwepo kwa mrengo wa Sifuna katika kikao cha leo ni ishara ya jinsi migawanyiko chamani imelemaza juhudi za kuleta umoja. Apollo Kamau, TV47, katika majengo ya Bunge.